Kwingineko ni kwamba mahakama ya Milimani imesitisha shughuli zote kwenye shamba la Embakasi lenye ekari 94 hadi pale mahakama itasikiza na kufanya uamuzi kuhusu wamiliki halisi. Aidha, hii ni baada ya wamiliki wapatao 230 kutoa malalamishi yao kuhusu shamba hilo lenye mzozo. Walalamishi wanadai kuwa hawakulipwa fidia na shirika la reli wakati wa ujenzi wa reli ya kisasa maarufu SGR. Kwa sasa wanaodai kulipwa kima cha shilingi bilioni 1, huku wakili wao Peter Odhiambo akidokeza kwamba kesi hiyo itasikizwa tarehe 4 mwezi wa 3.
Tulienda kotini kusema kwamba haya malipo yasitishwe, yasipeanwe anymore kuanzia leo, yasipeanwe mpaka watu wote wakuje kotini waeleze court ni kwa nini hawajapeana malipo yenye walipewa na Kenya Railway Corporation na National Land Commission.
Watu wengi ambaye walikuwa wana shares wameachwa nje. Sisi tunakuja hapa kusema shamba letu hatujahusika na activity yeyote ile imeendelea huko.
Unaona hizi ma certificate hii ilipeanwa 2008. 2008. Wakati yani pesa ilipenwa 1.2 hapa Kipande House KCB, kazi ilifanyika, hatukuamini, na tungependa serikali ingilie kati.